Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya vijana na wanawake 4,500 ambao ni wazalishaji mali wameweza kufikiwa na kupatiwa elimu ya ujasiriamali pamoja na mikopo kutoka mfuko wa Rais wa kujitegemea katika kipindi cha robo mwaka 2018. Mkurugenzi mkuu wa PTF Bi Haigert Kitala ameiambia Kurasa leo kwamba hatua hiyo inalenga kufikia lengo la watu 500,000 kwa kuwa mfuko tayari umetenga shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kazi hiyo, huku mpaka sasa zikiwa zimetolewa shilingi milioni 800 pekee.
Mfuko wa Rais ulijiwekea malengo kwa mwaka huu kwamba tufikie wananchi 5,000. Hawa wananchi 5,000 ni kwa ajili tu ya kuwapa taarifa, lakini mpaka sasa tumeshawafikia wananchi 4,500 ambao wamezipata taarifa za mfuko wa Rais wa kujitegemea. Kwa hiyo sisi hii ni zaidi ya asilimia 75. Tunaona lengo letu kwa mwaka linaenda kufikiwa vizuri kabisa. Lakini pia tukiangalia kwa habari ya kutoa mafunzo, tumetegemea kwamba tutawapatia mafunzo watu wapatao 3,200 na mpaka sasa tumeshatoa mafunzo kwa watu 1,400, 2,147. Kwa hiyo tunaona na hiyo lengo pia nalo limefikiwa kwa asilimia 101. Lakini pia lengo lingine ni kutoa mikopo. Mikopo ambayo tumetegemea kutoa kwa mwaka huu ni bilioni 1.2, bilioni 1.2, na tunaona kwamba tumeshatoa milioni 801. Kwa hiyo tunaona na hili lengo nalo kwa asilimia 66 hivi tumeshalifikia, na mpaka tukimaliza mwisho wa mwaka tutakuwa tumeshafikia mahali pazuri.